Pili. Kwani vipi?
Hivi Dulla unajua kama unaniuzi? Hivi toka umeniahidi kusema hutanipeleka kwenu ama wazazi wako watafika hapa, inapata muda gani sasa hivi? Kila siku wewe ni mtu wa kunidanganya, kila siku kwamba tutaondoka kesho, kesho kutwa, mkucha, sijui lini, asubuhi, jioni, baadaye. Yaani wewe unaniongopea mimi kila siku, wewe ndio mtu wa kuniongopea kwa sababu gani? Au kosa langu mimi ni nini? Mbona mimi vitu vyako unavyonielekeza mimi niko tayari kuvitekeleza? Ha? Uliniambia kuhusu shamba, nikasema nitaenda kulilipia. Umeniambia unahitaji kufanya biashara ya nguo, sijui ya viatu. Nikakwambia haina shida kwa sababu nimechukua mkopo kwa ajili yako. Kwa nini unanifanyia hivyo mimi?
Pili. Pili. Mwalimu Pili.
Sitaki muniite hivyo.
Mwalimu.
Sitaki.
Sio basi bwana, wewe ni mpenzi wa Dulla bwana. Acha vitu vya ajabu bwana. Hivi vitu vyote tunaongea taratibu. Unajua unapopiga sauti kubwa, basi ndio nikwambia ukweli. Unajua nikwambia kitu. Unajua vitu vyaongea vyote vya muhimu, ila kitu cha kusema umetumia sauti kubwa sana.
Umeniuzi.
Sawa, mimi nimekuuzi najua, ila unajua siku ni kwangu ishakaribia. Hii ni kama surprise kwako.
Hivi mume wangu toka umeniongopea napata muda gani sasa hivi? Kila siku unaniambia tu utanipeleka, kila siku unaniambia utanipeleka. Kwa nini lakini? Wewe unataka watuone watu si wauni, kila siku tupo tu hapa.
Wewe unataka tunatulia kwenye nyumba yetu kama hivi.
Wewe umeanza kuniongopea tangia lini?
Basi nikwambia nipanga siku ya surprise mpenzi wangu, mbona hivi?
Kila siku naongea hivyo, hata kule tulikuwa ulikuwa unaongea hivyo hivyo.
Kweli. Basi hilo swali litaisha na kupeleka kwa sababu ndo wazazi.
Au nipendi mume wangu?
Mimi nakupenda sana. Wewe unanipenda mimi asilimia ngapi kama unanipenda?
100%.
Sasa ni 200%. Uone kama upenzi wako umeshuka.
Tunaondoka lini?
Mjomba Dulla.
Mimi hapa.
Ah, mimi nipo mjomba.
Mjomba, mama ananijia na mtoto.
Mtoto gani sasa?
Mtoto akachukua mkopo.
Aha.
Akachukua mkopo kwa niaba yangu mimi.
Aha, mjomba. Kabisa ni kwa ajili yako.
Sasa mjomba, naomba umalize, tuchukue hela tukitembea tuangalie shughuli zetu zingine.
Sasa mjomba, haina shida, haina shida. Yaani mimi mjomba naharibugi mjomba.
Mjomba, mimi nakuamini wewe, najua swala haiwezi kuniangusha. Yaani hela tunachukua tunaweka pembeni hapa, tunafanya shughuli zetu.
Sasa mipango yangu mwenyewe unaijua mjomba, unaijua vizuri.
Nigie siku ya kuja naye.
Ah, kuja njoo muda wote, hata kesho njoeni.
Basi haina shida mjomba, mimi nakuaminia wewe.
Yaani amechukua mkopo kabisa. Ah, sasa hili bonge la dili. Yaani hili lazima tupige kishindo cha maana. Alafu mimi navimba. Na vimba. Na mkangu na ubonge ndo mishavu. Mwaka huu. Waje tu waje.
Mwanaume simama mlangoni. Karibu ndani. Aya, asante. Karibu. Odi kabisa.
Naona leo umenitembelea.
Nakwambia toka ujauzito na mwezi mmoja hadi sasa ni siku nyingi kwa kweli.
Kushukuru za kwenu.
Salama, naona upo kwako. Pamependeza. Japokuwa hujamalizia, lakini utamalizia wakati upo. Ni pazuri.
Nimehamia hivyo hivyo. Maana nikisema nisubirishie mpaka nimalize. Nimeamua tu nihamie.
Hongera kwa kweli.
Asante.
Vipi kuhusu mazoezi unafanya?
Mazoezi nafanya, nazunguka zunguka huko
Na stress nazo punguze mwenzangu.
sina hata stress. Niko na mume wangu tena. Sina stress.
Inapendeza kweli. Vipi mwenzangu? Shemeji anafanya kazi gani?
Mbona umeniuliza swali kama hilo?
Mimi nesi. Wewe ni mwalimu. Kwa hata kama nikijua shughuli ya shemeji inawezekana ikatokea fursa nikakwambia.
Shemeji yako ni mhangaikaji. Sio kwamba ana ofisi sehemu fulani, hapana, ni mhangaikaji tu, ni mwanaharakati za hapa na pale.
Oh. Ah, unaona mnapiga story tu.
Karibu mume wangu.
Wewe Keti, niambie.
Poa, niambie.
Unajua muda unapita hapa, mimi niko busy na simu, nilikuwa naongea na Jombe. Sasa mamtu, yeye mshaongea na Mjombe, mpango uko sawa. Ila wewe tu na mimi tukajenge ndani. Sawa? Najua ile story nyingi.
Sawa.
Sawa?
Haina shida.
Ila twende basi. Tutakuja kuongea na Keti. Keti anakuja. Sawa.
Haina shida.
Na ukuta bwana.
Sawa?
Haya. Pili. Vipi?
Safi.
Uko salama?
Niko salama vipi?
Naona uliponipigia simu umenishtua. Uliponipigia simu mimi nimetoka nyumbani nimechanganyikiwa, nikajua labda unaumwa.
Hebu shusha kwa pumzi. Nisikilize. Nilichokuitia hapa, mimi nina safari. Naenda kijijini. Kwa hiyo lengo langu, huo unakuja hapa uniangalia angalizia hii nyumba yangu kwa sababu mimi si unajua naondoka.
Sijakuelewa vizuri. Umesemaje?
Usichonielewa kitu gani? Nimekwambia naenda kijijini kwa ndugu wa mume wangu.
Pili. Yaani unanitibua kwa kweli hadi nashindwa kuongea. Wewe hali yako saizi, hali yako imefika mwishoni. Sio wa kutoka hapa eti uende kijijini, uende ukaangalie ndugu wa bwana. Jisubirishe ujifungue ndipo uondoke. Unanielewa?
Hapana. Kwa sababu ninakoenda kule sio kwamba tunaenda kukaa muda mrefu. Alafu kule ninakoenda kuna mila. Kwa hiyo zikishaisha mila tunarudi.
Mimi sizungumzii wewe na sizungumzii au sikatai kuhusu hizo mila, ila mimi nazungumzia hili tumbo. Ungesubiria ujifungue halafu kisha ndipo uondoke kijijini ukawajua hao ndugu zake na wakakufanyia hizo mila.
Hapana. Ngoja tu mimi niende, nitarudi muda si mrefu. Alafu ukija kuangalia ujauzito wenyewe yani bado kabisa, na wewe nesi unakuwa na wasiwasi. Mimi itakuwaje?
Mimi naona wewe hatuelewani.
Keti, keti, keti.
Kwani kuna vipi? Mbona uko spidi sana vipi?
Shemeji, hivi una akili timamu kweli wewe?
Kwa nini unauliza swali hilo?
Muangalie mwenzako yupo kwenye hali gani? Hivi hali aliyokuwa naye yupo mwishoni kabisa yule. Unataka umchukue umpeleke kijijini? Hivi kweli wewe una mawazo?
Yule ni mmoja familia yangu. Afu yule ni mpenzi wangu mimi, sio wako wewe, sawa? Ushaelewa? Maisha yangu naomba niachie mimi mwenyewe na familia yangu. Usije kasubutu kuingilia chochote kile. Na kama mmeshindwana yule rafiki yako na huko uchawi wako, ela kwenu.
Mimi
Naongea na nani?
mchawi mimi leo? Shemeji,
Na ujue hivyo.
Aya, sawa.
Na wewe ushajiona mtu mjamzito mpenzi wangu, unakaje mlangoni? Hiyo mwiko unaleta izusu hivyo, tena ingia ndani.
Mjomba, mjomba. Ah, nakuja mjomba, nakuja. Sasa hivi mjomba najiandaa. Ah, sawa. Tabu. Mfanyie mpango wa maji masoko. Mke wangu. Fanya mpango wa maji.
Oh. Nataka maji ya kuoga, nataka kwenda.
Kwa ngapi mimi nataka nioge tu jamani.
Mimi ninavyojua wewe ukitaka kuoga una safari unataka kwenda. Umeona? Na hapa nimesikia simu hapa. Nakuja nakuja. Wewe una safari.
Mke wangu. Yaani kuoga lazima safari. Mimi naoga usafi tu. Mke wangu.
Siwezi kuweka maji bila kuniambia unakokwenda.
Ndio shida yako iko hapo.
Kwa inavyoonekana kuna mchongo upo. Ila wewe unaamua kunificha, sio?
Mke wangu sina mchongo wote, sina dili lolote. Hivi kungekuwa na mchongo mke wangu nishindwa kukwambia mke wangu wewe Tabu na kufichaga kitu. Mimi sina mchongo. Kaka fanya mpango wa maji.
Lakini mume wangu wewe unakaza kabisa, mchongo hakuna, mchongo haupo. Mwinyi Mwinyi Mwinyi.